Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, unaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka Harmonize is my friend. Kwa hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi tuliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi Sensema, kama kutegemea ndio unaona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that. Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya, basi kiwe kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kina faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo unasikia sio mambo ya polisi, ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu akimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko sana, wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu njia gani nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Alafu mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona Harmonize hii ni kwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo so find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, ili pia awe naye pia mlipa kodi, iweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious in Baba Levo. Kwa kweli naomba kiukweli kabisa, naomba nijibu maswali yake yote mawili dadangu. Ni maswali mazuri kwanza. Kwanza kabisa amezungumzia swala la dini, dini ya Kiislamu. Of course mimi ni Muislamu na najua sheria za dini ya Kiislamu zinakataza mambo ya betting. Niseme tu kwamba siwezi nikaenda kinyume na maandiko yanavyosema, lakini bana, kuna msemo unasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo licha ya ukatazaji, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuongeza fursa na kusaidia maisha ya watu wengine. Unaona, kwa hiyo najua vitabu vyetu haviruhusu, ndio maana tunafunga na kusali. Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, atatusamehe atatusamehe. Naamini wote hapa tuko perfect, lakini mimi naamini hichi kitu kitaenda kuleta nguvu katika jamii. Nadhani ni lakini pia kwenye swala la waandishi wa habari, kiukweli dadangu umegusa kwenye mshono. Na sikuficha, wakati nakuja hapa njiani nilikuwa nashauriana na manager hapa, kama anasema uongo manager ataniambia. Kwa sema kwa nini tusifanye draw pale pale kwa waandishi wa habari, kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndo wana usafiri wa ku yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Akanambia sasa cha kufanya muda utatuacha. Kwa hiyo cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tutatafuta usafiri tuende Mbagala kwenye event, sababu pale jua ni kali. Tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe wapate pikipiki moja. Yaani tujue kabisa kuna mwandishi wa habari wa media fulani ameshinda pikipiki. Si umeelewa? Dadangu, I'm serious. Sikutani wallahi billahi. Tuko tunajadili njiani tukasema basi ndio maana tumekuja na kosa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuwezesha usafiri tuende kule. Moja ni ya waandishi.
Twende pale, kutakuwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, bukubuku zenu hizo hapo. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia tu katika hizi pikipiki za King Lion, at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi kisema bana kuna press, anawasha chombo, anawahi, anapakiza wengine wawili, anaripoti habari na tunasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo dadangu, hilo ni la msingi na nalifanyia kazi, na niwaombe tu kwamba tukimaliza hapa press basi chuma iko nje hapa, tunaweza tukaburudike, lakini pia mwenye bahati kwa kama kuna mzee wa kumpigia kijijini atie dua kidogo. Mambo ni watu wengi bana, kumshirikisha Mungu haya yanakuwa ni magumu pia. Ndio kama aliombi Mungu, lakini si mbaya kumshirikisha. Eh bana, hata vitabu vyenyewe sema mtu anajitahidi ndo anapata bana. Kwa hiyo jitahidi, kama kuna shangazi ambaye unajua kabisa nikimpigiaga simu nikimwambia leo nina mchongo, akisema nenda, pigie tukiwa tunatoka hapa. Ehe, swali lingine. Go ahead. Sawa. Mm. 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 Hilo bana, kiukweli bana, binadamu hatima yetu anayo Mungu. Na hapa sisi wote tunaotuona tunatembea hapa ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu au kujisikia vibaya kwa sababu ya hali ya mtu ameamkaje, nini kinamsibu hujui, nini kinaendelea kwenye maisha yake hujui. Kwa kusema bwana, mbona Mheshimiwa Rais alikuja, mbona wewe haukuja? Sawa, kweli ni mkuu wetu wa nchi na nafasi yake, na mpaka anatenga muda kwa ajili ya sanaa kuja pale, it means kwamba kikweli kama wasanii au Watanzania wote tujivunie kwamba tuna rais mwenye upendo sana. Lakini swala la mtu mwingine kutokuja haliwezi kunifanya mimi nikamjaji, kwa sababu huwezi jua ameamkaje au ana majukumu gani ambayo yamefanya yawe muhimu. Kwa hiyo mimi naamini hao wote ambao umewataja kwa majina walikuwa na moyo mzuri wa kusupport na kushiriki, especially swala ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Sidhani kama kuna mtu angeweza hata kuleta hata mzaha. Mimi nadhani tu kwamba walikuwa na nyudhuru ambazo kwa moja ama nyingine ziliwazuia kutokuwepo, lakini mimi nawashukuru sana kukubali tu kwamba mwaliko, kubali tu kupokea mwaliko pia ni kitu kikubwa, na mimi siku zote nawaombea sana. Kingine dada, kwenye swala la kuwasiliana nao, kwa kweli mimi nachukua tu maelekezo kutoka kwa management. Hivi ndio nakuwa na pendekezo la kusema bana, tamani mtu fulani mtu fulani asikose kwa sababu it's a big day na ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo mawasiliano nao niliyafanya. Kwa hiyo kwa kuhakikisha kwamba ujumbe wao uliwafikia moja kwa moja sina uhakika, lakini ninachoamini kwamba nilitoa maelekezo na nikapewa na post kwa ajili ya kupost. Anyway, tusifanye iwe ni topic kwa sababu kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba kesho ya mtu anaijua Mungu peke yake. Kwa hiyo huwezi jua wao walikuwa wameamka.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.